Kufuatia kifo cha aliyekuwa mjumbe wa kamati ya wakurugenzi klabu ya Simba, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya usajili kwenye klabu hiyo Zakaria Hanspope, salamu mbalimbali za rambirambi zimeendelea kutumwa na watu mbalimbali. Klabu ya Yanga pia ni miongoni mwa timu ambazo tayari zimekwisha kutoa salamu zake za rambirambi kwa klabu ya Simba. Mbali na klabu ya Yanga, watu mbalimbali maarufu akiwemo CEO wa klabu ya Simba Babla, naye pia ni miongoni mwa watu waliotoa salamu za rambirambi. Na taarifa nyingine ambayo imetufikia wakati huu ni salamu za rambirambi ambazo amezitoa. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye pia ametoa salamu kwa klabu ya Simba akiwa kama mwenyekiti wa bodi. Sasa ameandika maneno mazito kutoka katika ukurasa wake wa Instagram, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Moyo wangu una maumivu makali sana. Bado ni vigumu kuamini na kukubali kuwa mjumbe wetu kaka yetu Zakaria Hanspope hatunaye tena. Kaka yangu, nimefanya kazi na wewe kwa miaka mingi na kila siku uliweka maslahi ya Simba mbele. Kaka yangu, ulikuwa na wema wa kipekee na ulikuwa wa kwanza na ulinyooka linapokuja suala la kuilinda Simba. Hukuwa na maslahi binafsi, ulikuwa rafiki wa marafiki wa Simba na ulikuwa tofauti na wasioitakia mema Simba. Kaka yangu, umetangulia nasi tutafuata. Nitakukumbuka sana kaka yangu. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wanafamilia wote na mashabiki wa Simba kwa kumpoteza ndugu yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. RIP ZHP. Ndivyo alivyoandika. Huyu ni Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi klabu ya Simba. Kwa hiyo mtazamaji wa Msasa Online, taarifa hii kwa kweli imesikitisha na imetikisa kunako tasnia ya michezo, hususani mchezo wa soka, kwa namna mzee Zakaria Hanspope ambavyo alikuwa na mchango mkubwa kwenye tasnia hii. Hakika Tanzania imepoteza mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwenye ulimwengu wa soka la hapa Tanzania. Nasi Msasa Online tunasema Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Tafadhali endelea kukaa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kusubscribe ili basi tuendelee kupasha taarifa zote zitakazojitokeza kuhusiana na msiba huu, lakini pia na habari nyingine mbalimbali. Msasa tunasema mpaka wakati mwingine.